Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba umeumizwa sana na mapenzi hadi unatamani unywe sumu, ufe, uondoke duniani. Na kushauri, kabla ya kunywa sumu, kabla ya kujiua, kabla ya kujitundika na kamba, kabla ya kuunguza nyumba, waunguze watu au ulipe kisasi au ujichome wewe, fanya kitu hichi kimoja tu. Fanya hivi vitu 10 haraka sana. Vitu hivi vitakusaidia sana. Yaani hata maumivu yawe ni kibao vipi, yote yataisha. Yaani ndani ya sekunde tu maisha yako hautoweza kujiua. Kitu cha kwanza kabisa, nitafute kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Nipigie simu kabla ya kufa, kabla ya kunywa sumu. Nitakushauri kitu ambacho hautobaki kama ulivyokuwa. Utabadilika, utayapenda maisha yako, utajithamini na utapata unachokihitaji kirahisi sana. Dunia hii haihitaji ulilie vitu. Dunia hii umeumbika wewe uwe ni mvuto wa kila kitu unachokihitaji. Hujaumbika kutesekea vitu. Vitu umeumbika, umepewa mamlaka ya kuviendesha na kuhitaji unachokihitaji hapa duniani. Dunia hii haujaumbika kupiga magoti na kulia. Hapana, umeumbika kuwa na kitu kija kwako. Nitakupa kitu. Cha pili, tambua umuhimu wako na thamani yako kwanza. Unataka kujiua, lakini wewe ni wa thamani sana. Wewe ni mtu bora. Wewe ni kitu cha thamani. Mungu amehusika sana kupoteza muda mwingi kwa ajili ya kuumba wewe. Mapenzi ni kitu kidogo kama Piriton kwenye maisha ya mwanadamu. Bila mapenzi unaweza uishi, uenjoy, ufanikiwe, lakini ukiwa na mapenzi tu na huku hopeless, utapata shida sana. Kwa hiyo mapenzi sio kitu cha kuona kwamba, ila kinakujaga kuwa na nguvu kwa sababu kinaenda na hisia. Hisia ni adui mkubwa wa akili, ni adui mkubwa wa maamuzi magumu, ni adui mkubwa wa roho. Lakini cha tatu, lazima ujue kwamba bila wewe asingekuja kwako. Hicho ni kitu lazima ujiulize. Yaani kuna vitu kwenye maisha kabla ya kuchukua maamuzi yoyote lazima ujiulize tu. Kwa sababu usingekuwepo wewe angekupata. Usingekuwepo wewe angekuja. Sasa kama kitu kimekuja kwa sababu ulikuwepo, hata kikiondoka, ina maana kuna vitu vingi vya thamani vitakuja wewe ukiwepo. Hata kile kilichoondoka ukihitaji kirudi, kitarudi. Unapoanza kuacha kukililia, ukaanza kujipenda tena, kitarudi tena kwa kupiga spidi ya ajabu. Cha nne, lazima ujue wewe ndo chanzo cha maamuzi yako magumu au chanzo cha maumivu yako magumu. Haya mateso unayopitia ya mapenzi, lolote linalokukumba hapa duniani ni matokeo yako mwenyewe. Kukubali maumivu ni wewe, kukataa maumivu ya mapenzi ni wewe, kukubali uteseke ni wewe, kukataa mateso ni wewe, kukubali ulie ni wewe, kukubali usilie ni wewe, kukubali uwe ni mhanga wa kulilia vitu ni wewe, na kukataa kulilia vitu ni wewe. Kila process ya maisha yako zingatia maamuzi magumu kwanza. Jiangalie, wewe ni bora, ni wa thamani, nyota yako inang'ara, una uwezo wa kupata kitu chochote muda wote. Hiki kimeondoka, kingine kinaingia. Ukishakuwepo hapa duniani, umeumbika kutawala, kumiliki, kuendesha na kuamuru. Unapopoteza hiyo nafasi kwa kuanza kubembeleza vitu, dunia hii utaendeshwa na kila mtu. Usikubali mtu yeyote akuumize eti kwa sababu unamlilia. Cha tano unachotakiwa kufanya ili usife, kukimbia tatizo siyo suluhu la kumaliza tatizo. Unapojiua, unapoenda kukutana nako kule, utakuja utamani bora ningerudi. Unapoondoka duniani kwa kujiua, unachoenda kukutana nacho utatamani bora hata ningeishi duniani na mateso haya, kwa sababu utakachopata, yani kama umesaliti hatima ya Mungu ambayo amekuweka hapa duniani, yani uko tayari kusaliti hatima ya Mungu juu ya mapenzi yako, juu ya maamuzi yako, juu ya hisia zako. Na wakati Mungu amekupa akili, amekupa maamuzi magumu, amekupa roho. Sasa kitu Hisia tu kidogo ambacho, yani kati ya vitu vitano vyote, mwili, akili, maamuzi na roho, yani vimeshindwa na hisia tu. Hapana, usikubali hisia. Hisia ni kitu ambacho usipokuwa makini unaweza wewe unatembea unaona, kumbe ni kipofu. Usipokuwa makini, hisia inaweza ikuone huu ni mkuki, unakwambia hemu kanyaga tuone kama utakuchoma. Unaona huu ni moto, hemu uweke mdomoni, hivi kweli utaungua? Dunia hii, hisia sio kitu cha kukipa nafasi namba moja. Kifuta haraka sana dakika hii. Cha sita, unachotakiwa kujua, lazima ujue kwamba nalo hilo linapita. Dunia hii, kila kitu unachokiona kikitokea, jua kina mwisho wake. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Dunia hii, ukiona mtu amekuacha, jua na yeye anaenda kuachwa. Ukiona mtu anakutesa, jua na yeye anaenda kuteseka. Unachokipanda ndo unachovuna. Unachokiweka kama mbegu ndo hicho hicho. Ndio maana ukifuatilia wengi sana waliowaumiza watu na wao walienda kuumizwa. Unachotakiwa ni nini ili aliyekuumiza na yeye aumie? Wewe unachotakiwa ni kumsamehe, kumwachilia, kutokuwa na majuto, kutokuwa na kisasi, kutomuumiza akili yako kwa kitu kilichoondoka. Kilichoondoka kimeondoka. Ndio maana maisha yako ishi hapa ulipo na mbele unakokwenda. Acha kuishi maisha ya nyuma ya vitu vilivyopita. Ukiwa unaishi marudio ya maumivu, mateso, majanga, changamoto, vikwazo, kila wakati utakuwa ni mtu wa kutoa machozi ya damu. Dunia hii, kitu kilichopita si ndwele, ganga kijacho. Cha saba, mpe Mungu moyo wako. Maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ukisoma Mithali, ukisoma Ayubu 22:21 anakuambiaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini pia amri ya Mungu namba moja, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa fahamu zako zote. Unapompenda mwanadamu unamkufuru Mungu, unatafuta majanga na maumivu. Dunia hii usije ukampenda mwanadamu yoyote, mpende Mungu tu. Cha nane, ipo siku utakufa tu. Unakimbilia nini? Yaani wewe unakimbilia kifo na wakati kifo kimeshaandaliwa tu, wewe hutoishi milele. Dunia hii hakuna mtu ataishi milele. Unachokikimbilia ni mateso, kwa sababu utapata adhabu mara mbili, adhabu ya kufa na adhabu ya kifo cha kujitakia. Dunia hii mpaka Mungu mwenyewe aamue uondoke. Unapojiondoa wewe kwa sababu ya tamaa zako na hisia zako, utakuja upate mateso ya milele. Lakini ukiondoka akiwa amekuita yeye, unaenda kufurahi na kula bata huko duniani, huko mbinguni. Nataka nikwambie, mbinguni kuna makazi mengi sana yapo, umeandaliwa. Lakini ukienda kwa kujiua, jehanamu ya moto inakuhusu. Kwa hiyo chagua kwenda mbinguni ukaenjoy maisha au kwenda jehanamu ya moto kila siku uungue na moto. Ukikimbilia kifo, unakimbilia maumivu mara mbili. Usikubali kufa na wakati bado unaweza kutengeneza tena. Tisa, kila mtu aliyekuja hapa duniani alikuja peke yake na ataondoka peke yako. Nikutaka nikuulize swali hivi, kwa mfano una mpenzi wako, yeye afe, utamwandama ili mwende kaburini nyote wawazike? So utasema bye bye kila mtu, au wewe ukifa atasema tuzikwe wote? Ndugu yangu, hizo ni hadithi za zamani ambazo hazina maana. Oh, ukifa tutakufa wote, tutakufa na kuzikana wote, tutaishi kama chanda na pete, yani mimi ni ukiumwa na umwa. Ndugu yangu, kila mmoja na maisha yake, amekuja hapa peke yake na ataondoka peke yake. Usiishi kwa kumshikilia mwanadamu. Kilichoondoka kimeondoka, kilichokufa kimekufa. Ishi maisha yako kwa sababu wewe umeletwa ukiwa tofauti na mwanadamu mwingine. Ndio maana nakuwa na ushauri, usipambane sana kuwabadilisha wanadamu. Mtu asiyeeleweka, chagua kati ya vitu viwili, ni kusuka au kunyoa, kumwondoa au kumvumilia. Ni mpenzi ameanza kucheat kwenye ndoa, chagua mawili, ubadilike wewe, kwa sababu mwanadamu hauwezi ukambadilisha. Sasa ni kusuka, aidha ubaki naye, kunyoa au kuondoka, utafute furaha yako mwenyewe unayohitaji. Dunia hii usilie, kwa sababu una nguvu ya maamuzi. Anayekutesa Wewe ndio unayejitesa. Unayeona anakutesa sio kusema anakutesa wewe, wewe ndio unayejitesa kwa sababu una nguvu ya maamuzi. Na mwanadamu usije ukafikia hatua ukateseka sana hadi ukalilia ndoa. Kuna ndoa nyingine hata kama ubembeleze vipi, majanga ni makubwa kuliko uwezekano wa furaha. Bora uishi mwenyewe kuliko kwenye ndoa yenye majanga yasiyoisha. Unaweza uwe na ndoa, ni kwamba una ndoa lakini ndani kuna ndoana ya maumivu. Dunia hii ukiwa na maumivu ya kila siku unatengeneza kukosa furaha kila siku, unatengeneza magonjwa yasiyokuisha kwenye maisha yako. Magonjwa yanayoathiri watu wengi hapa duniani kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao unatokana na maumivu ya kila siku, aidha ya kazi, ya biashara, ya huduma au ya mahusiano. Usipoweza kuruhusu kukimbia majanga hayo, kila wakati utakuwa ni mhanga. Dunia hii sio kila kitu ni cha kuvumilia. Uvumilivu sawa, wanasema hula mbivu, lakini muda mwingine unaweza kula mbivu lakini imeshaoza. Cha 10, unaweza kupata aliye bora. Hicho kitu lazima ukijenge kwenye akili yake, lakini pia na mwenye mapenzi ya dhati zaidi. Dunia hii ina watu wa aina nyingi nyingi. Yaani usije ukaona kile ulichonacho kwamba ndo bora kuliko vyovyote. Hapana, kwa sababu umepigwa upofu, umeona pale tu. I say, oh my God, I cannot get anything apart from that. My God. No, you have every possibility of getting whatever stuff you need in this world. The world is within your hand. Dunia ipo juu ya mikono yako. Kwa sababu wanasemaje? Kila kilichozaliwa na Mungu, mwanadamu yeyote amezaliwa na Mungu, anaushinda huu ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, ni imani yako. Ukiwa na imani utahamisha mlima. Ukiwa na imani mapenzi atakuja kirahisi. Ukiwa na imani kila unachokihitaji kitakupigia magoti, kitaandamana na kunyenyekea kwako. Dunia hii usinyenyekee vitu, acha vitu vikulilie. Dunia hii usinyenyekee mapenzi, acha mapenzi yateseke kwa ajili yako. Dunia hii usihangaike kuwafurahisha wanadamu, hangaika kutimiza ndoto yako. Maisha yako ni yako, ukiyachezea leo, kesho ni kulia na kusaga meno. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.